Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao bado hawajaipata neema ya Uislamu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu ili tuweze kuwa wacha Mungu. Mada ina anwani ya kusema Yesu katumwa kwa watu gani? Tunaamini kwamba Waislamu na Wakristo wote tunampenda Yesu, wote tunampenda, lakini lazima tufahamu kwamba Yesu huyu katumwa kwa watu gani, kwa sababu inawezekana leo nitatoa mfano wa kawaida tu, nitatoa mfano wa kawaida.
Naam.
Leo tunao Watanzania ambao ni washabiki wa mipira. Mtu Mtanzania anaweza Tanzania leo anaweza akashabikia Manchester, Arsenal, na huku mwenyewe akajigamba mimi ni Arsenal, lakini Mtanzania huyo. Ila wale Arsenal wenyewe hawana taarifa kwamba huku Manzese kuna mtu anajiita Arsenal. Yaani wenyewe kule hawana taarifa hizo wala hawajui. Lakini kwenye dini hakutakiwi ushabiki kama vile ushabiki wa mpira. Kwa lazima pia tuwe makini katika mambo yanayohusiana na imani, kwa sababu ukikosea utakuwa umekosea zaidi, kwa sababu mwisho kuna malipo. Ukikosea kwenye imani, basi chaguo lako utakaokuwa umelifanya huenda ikawa na madhara zaidi, kwa sababu ukikosea kule ni motoni tu. Kwa hiyo sehemu ambayo unatakiwa kuitengeneza akhera yako, maana kesho yako baada ya mauti, unatakiwa uitengenezee hapa hapa duniani. Kwa hiyo lazima imani zetu tusiwe tu tumezaliwa katika imani kwamba baba Muislamu, mama Muislamu, wakati imani yako hujaijua sawasawa, haitakusaidia chochote. Na pia ukiwa umezaliwa mama Mkristo, baba Mkristo, bila kuutambua Ukristo wenyewe, basi uelewe kwamba imani yako haiko sawasawa, kwa sababu bado hujaujua Ukristo wako kama imani. Kwa hiyo ili tutambue kwamba huyu Yesu katumwa kwa watu gani, lazima tuangalie vitabu vinasema nini, ili kama utakuwa umekosea, basi amua kufanya maamuzi, au kama utakuwa umepatia, basi endelea kuishikilia imani yako. Kwa hiyo hapa ndio lengo la kutumia vitabu. Naomba msomaji nisomee, nianze na Qur'ani 61:6 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qur'ani 61:6.
6.
Inasema hivi.
Naam.
Inasema 61:6,
Ndio.
na kumbukeni aliposema Nabii Isa bin Maryam
Nakumbukeni. Sasa hapa maana yake Nabii Isa alishapita, yaani Yesu. Sasa hapa tunakumbushwa na watu wa Manzese, tunawakumbusha. Mungu anasema kumbukeni. Aha.
kuwaambia Mayahudi,
Alipowaambia Mayahudi, sio aliwaambia Watanzania, alipowaambia Mayahudi. Aha.
enyi wana wa Israeli,
Unaona waliokusudiwa anawaambia enyi wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Unaona, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Nani? Kwa sababu tayari hawa wanatambua kwamba Yesu ama Isa katumwa kwa watu maalum, kwa maana ya Mayahudi au wana wa Israeli. Maliza.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yake yangu
Kwanza ninawasadikisha aliyokuwa kabla yangu katika Torati kule,
katika Torati na kutoa habari njema ya mtume atakayenijia nyuma yangu,
na kutoa habari njema ya mtume atakayenijia nyuma yangu, Ni nani?
ambaye jina Itakuwa
Ahmad au sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad.
Aha,
Na maana majina mawili yote haya ni moja.
ni moja, ni maana
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
na mwenye, ndio, naam, ndio, inatosha. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kwamba Qur'ani inarifaa katika vitabu vilivyotangulia, kwamba kumbukeni aliposema Mwenyezi Mungu, aliposema Isa kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Ingekuwa aya imesema kumbukeni Mwenyezi Mungu anasema hapa, kumbukeni Nabii Isa aliposema, enyi watu wa ulimwengu mzima, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, maana yake utume huu ungehusika ulimwengu mzima. Kwa hiyo hapa tunaona maandiko yanaonyesha kwamba Nabii Isa ama Bwana Yesu yeye katumwa kwa watu maalum ambao ni wana wa Israeli. Hebu nisomee Qur'ani sura ya 34 aya 28. Hii naitolea mfano kabla sijazama katika vitabu vingine. 34 28 Qur'ani.
34
24 28 Qur'ani.
inasema hivi:
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
na hatukukutuma, hatukukuleta
Hatukukutuma wewe Muhammad, hatujakuleta wewe
ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri
ila kwa watu wote, uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote.
Lakini watu wengi, na ndio maana kwa sababu wengi hawamjui lolote, ndio maana leo tumekuja kuwafundisha. Kwa hiyo kuna watu hawajui kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote, watu hawajui lolote. Sasa aya hii kama hatutaisoma kuwaambia wahusika wajue Muhammad ndiye mtume wao, siku ya Kiyama tutaulizwa. Na ndio maana tukaandaa muhadhara, tumejitoa dhima. Ukiwa wewe mwenyewe umeshasikia ukakataa, sisi mbele ya Mwenyezi Mungu hatuna dhima, kwa sababu tumekufikishia, umekataa mwenyewe. Kwa hiyo tunatekeleza majukumu yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametupea ili kuwafikishia wasiojua kwamba Muhammad ametumwa kwa watu wote. Hii ni aya ya pili nimeitoa, naingia katika pointi moja kwa moja. Sasa nataka nijimuulize Bwana Yesu, wewe Yesu, ni kweli umetumwa kwa ajili ya watu wa ulimwengu mzima ama watu maalum? 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo, nitasoma katika jina la Yesu.
Naam, ubarikiwe tu, haina shida.
Inasema hivi, 15, akajibu akasema,
Naam, 24. Akajibu akasema, huyo ni Yesu anajibu, anaambia watu sikutumwa ila
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Israeli. Unaona vitu hivyo. Kwa hiyo Qur'ani haijakosea, Qur'ani haijakosea, inaonyesha kwamba ni kweli maneno hayo Yesu alisema kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ameyasema maneno. Endelea kidogo, endelea.
Inaendelea nasema hivi, naye akaja akamsujudia.
Naye akaja akamsujudia.
Ngoja samahani. Inasema hivi 24, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio,
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
ndio. Bwana, hapa huyu ni mwanamke mmoja. Ukianzia 21, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile alimwendea Yesu akamwambia, Bwana nisaidie, mwanangu amepagawa sana na pepo. Yesu akanyamaza kimya, hakumjibu chochote. Wanafunzi wake akamwambia, tazama Bwana anapiga kelele nyuma yetu. Yesu ndio akajibu akasema, sikutuma ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Maana yake anamjibu yule mwanamke ambaye si Mwisraeli. Sasa baada ya majibu ya Bwana Yesu, yule mwanamke sasa, kwa sababu ana shida, akamwendea Yesu akamsujudia, akamwambia, Bwana nisaidie.
Yesu akajibu akasema, si vyema ukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akasemaje na kufanyaje? Unaona majibu ya Yesu hayo. Kwanza ametumia kauli kali sana, ni kauli ambayo ni kali kidogo, kwamba si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hebu angalia maelezo haya, yaani maneno haya ndani ya Qur'ani huwezi kuyakuta, kwa sababu pia lugha iliyotumika kwa Yesu ni lugha Sana ya kuwafananisha baadhi ya viumbe ambao si viumbe halisia waliokusudiwa na kuwafananisha na mbwa. Mfano, huyu mwanamke si Mwisraeli kwa maana Yesu hamhusu, lakini ana shida. Kwa hiyo watoto waliokusudiwa ni wana wa Israeli. Kwa hiyo kinyume cha Yesu, kinyume cha wana wa Israeli maana yake ni mbwa. Ndiyo maneno ya Yesu hapo katika mafundisho yake. Kwa hiyo unaona kuna fundisho ambalo kidogo ni kali kidogo, lugha kali, lakini Yesu hakuyafanya haya kwa maana alikuwa na hasira na wale watu. Hapana, lengo ni kwamba watu wajue kwamba yeye ametumwa kwa wana wa Israeli, na ndio maana akatoa mfano wa mbwa. Si mfano wa kufananishwa na mbwa, sio mfano mzuri, sio mfano mzuri huu. Kwa hiyo natakiwa watu watambue kwamba kama unajikusudia kwamba wewe unamfuata Yesu, Yesu mwenyewe amekufananisha wewe na mbwa, maana yake huna thamani mbele ya Yesu.